Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Please set the sound well. Are we on it?
Tutengeneze hiyo sauti vizuri.
I want to talk about the presence of God
Ninataka kuongea kuhusu kutembea kwa uwepo wa Bwana,
because we have thousands of viewers watching us online.
kwa sababu tuna watu wengi ambao sana wanatufuatilia mtandaoni
We will also too. And we don't want to let them down
na hatutaki tuwaangushe,
because I've noted that we have a huge following of fellowship. People are fellowshipping with us from a distance.
kwa sababu nimegundua kwamba kuna watu wengi ambao wanafanya ushirika nasi.
I've been receiving a lot of messages around the globe in the last 1 week.
Tumekuwa tukipata ujumbe mingi kwa wiki moja iliyopita.
When you serve God with all diligence, God brings people to you.
Ukitumikia Bwana jinsi inavyofaa, Mungu atakutumanishia watu.
God will send people from all over the world so that they can come and tap the grace of God that is upon your life.
Mungu atakutumanishia watu wengi katika njia zako,
So that those people can listen to what God has invested in you.
ili wakasikize kile ambacho Mungu ameweka ndani yako.
And when you understand what God has put in you,
Na unapoelewa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako,
that is what takes you to the next level spiritually.
hii inakupeleka katika kiwango kingine katika anga ya kiroho.
And when you command your heavens, things begin to work.
Na unapoamuru mbingu yako, vitu zinaanza kufanya kazi.
And God changes things how they are done in your life.
Na Mungu anabadilisha vitu ambavyo vitu zinafanyika katika maisha yako.
And things begin to work in a glorious way.
Na vitu zinaanza kufanyika kwa njia ya uyuki,
In a glorious way, kwa njia ya utukufu.
kwa njia ya utukufu.
Now, the message I'm going to share today is walking with the presence of God.
Ujumbe tunataka ni kutembea na uwepo wa Mungu.
Walking with the presence of God.
Kutembea na uwepo wa Mungu.
What you need in this life is just walking with the presence of God.
Kile ambacho tunataka katika maisha haya ni kutembea katika uwepo wa Mungu.
When you understand walking with the presence of God,
Tunapoelewa kutembea katika uwepo wa Mungu,
there is nothing that can stop you along the way.
hakuna kitu kinaweza kusimamisha kwa njia.
No matter who comes against you, he or she cannot succeed.
Haijalishi nani anapokuja katika njia yako,
As long as you walk with the presence of God.
mradi tu unatembea kwa njia za Mungu.
Yes, people will come and say many things.
Watu watakuja kusema vitu mingi.
People will come and speak many evil things against your life.
Watu watakuja kusema mambo mengi kuhusu maisha yako.
But as long as you are right with the Lord,
Lakini bora uko tu uko haki na Mungu.
you are right with the Lord,
Wewe uko haki na Mungu,
there is nothing that will stop you from walking in the divine destiny of God.
hakuna kitu kitakusimamisha katika ile hatima ya Mungu.
And as we continue to understand this, we will understand three important things.
Na tunapoendelea kuelewa hivi, tutaelewa vitu vitatu muhimu.
The first thing that we will understand, the call to presence of God.
Kitu ya kwanza tutaelewa ni mwito wa uwepo wa Mungu.
Why does God call us in His presence?
Kwa sababu gani Mungu anatuita katika uwepo wake?
Because from the beginning, God had a fellowship with men.
Kwa sababu kutoka mwanzo Mungu alikuwa na ushirika na binadamu.
And He used to do a fellowship with men
Alifanya ushirika na binadamu
when He created Adam and Eve.
wakati alimpa Adamu na Hawa.
If you read very well in the scriptures, from that time the presence of God was always with men.
Ukisoma vizuri katika neno, kwa sababu wakati ule uwepo ulikuwa na wanao kila wakati, na
And the glorious presence of God, the glorious,
utukufu wa Mungu ulikuwa pamoja na watu.
was always with man. And we want to see some people who also walked with the presence of God.
Na tunataka kuona watu ambao walitembea kwa uwepo wa Mungu.
We see somebody like Enoch who walked with the presence of God.
Tunaona kama mtu kama Enoch alipotembea katika uwepo wa Mungu.
And the Bible says when Enoch walked with God,
Na Biblia inasema wakati Enoch alitembea na Mungu, Enoch hakukufa.
Enoch did not die. He walked with the presence of God and he kept on walking with the presence of God.
Alitembea katika uwepo wa Mungu na akaendelea kutembea katika uwepo wa Mungu.
We don't have any record of where Enoch died.
Hakuna mahali ambapo tumeambiwa Enoch alikufa.
But what we know for sure is that Enoch walked with the presence of God.
Lakini kila kitu ambacho tunajua kwa uhakika, Mungu Enoch alitembea na Mungu.
And when we see these things happening in our lives,
Na tunapoona vitu hizi zikifanyika katika maisha yetu,
it is like giving us a challenge on how we should live in this world.
inatupatia mwelekeo jinsi ambavyo tutaishi katika dunia hii.
I want you to know that God is omnipresent.
Ninakwambia kwamba Mungu ni ambaye anaishi,
He's always everywhere. Omnipresent is being everywhere.
ni kukua kila mahali.
There is Nowhere that you can hide from the face of God.
Hakuna mahali unaweza kujificha katika uso wa Mungu.
Even if you decide to sin in your secret place,
Hata ukiamua kufanya dhambi katika siri, hauwezi jificha katika uwepo wa Mungu.
you cannot hide from the presence of God. And that is why David says,
Ndipo Daudi akasema,
where will I hide from your presence, O God?
ni wapi ninaweza kujificha katika uwepo wako?
If I go under the hills,
Hata nikienda katika milima,
if I go beneath the hills, there your presence is there.
nikienda chini ya milima, hapo uwepo wako upo.
If I go even in hell,
Hata ninapoenda kuzimu,
your presence is always there.
uwepo wako uko mahali pale.
It means that our God is omnipresent.
Inamaanisha Mungu wetu yuko kila mahali.
When Christians understand the omnipresent nature of God,
Ukijua kwamba pale ambapo Mungu yuko kila mahali,
you will never live a careless life.
hautaishi maisha ya kutojali.
You will always live a responsible life because you know that God is always with you.
Utaishi maisha ya kujali. Kwa sababu unajua Mungu ako mahali kila mahali na wewe.
Even if you hide, God is there with you.
Hata ukijificha, Mungu yuko pamoja na wewe.
Even if you go to a place where people don't know, God is there with you.
Hata ukienda mahali ambapo Mungu hajulikani, bado yuko pamoja na wewe.
You can say, Pastor, I will go a place where people don't know me.
Unaweza enda mahali ambapo watu hawakujui.
And when you go to a place where you don't know, you say, I can live my life the way I want.
Unaweza sema ninaweza ishi maisha yangu jinsi ambavyo ninataka.
Listen to me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu, hata mahali pale Mungu yuko.
Even there, God is there. You can never hide from the presence of God.
Hauwezi ukajificha katika ile uwepo ya Mungu.
When you understand that God is omnipresent,
Unagundua kwamba Mungu yuko kila mahali.
you will always live a responsible life.
Utaishi ile maisha ya kuwajibika, kwa sababu unajua
Because you know, wherever I go, God is there.
mahali ambapo unaenda Mungu yuko hapo.
Wherever I sit, God is there.
Mahali unaketi Mungu yuko.
When you come to church, God is there.
Wakati kunakuja kanisani Mungu yuko.
When you go to a secret place, God is there.
Unapoenda mahali pako pa siri Mungu yuko.
God is always everywhere.
Mungu ako kwa hakika kila mahali.
Walking in His presence means acknowledging and acting upon the reality of our daily life.
Kutembea katika uwepo wake inamaanisha kwamba kutambua na kujua jinsi ambavyo Bwana, jinsi ambavyo unaishi katika maisha yako.
You acknowledge that this life you need to live it.
Unatambua kwamba hii maisha unataka kuishi na unafaa uishi katika ukweli.
And you need to live in reality. And let me tell you, child of God, you cannot please everybody, but you can choose to please God instead of everybody.
Acha nikwambie mwana wa Mungu, hauwezi furahisha kila mtu, lakini unaweza chagua kufurahisha Mungu kuliko kila mtu.
You can choose to make God happy instead of making men happy.
Unaweza amua kufurahisha Mungu kuliko kufurahisha binadamu.
Today, even if you make men happy, they will forget you in 2 days.
Ukifurahisha binadamu watakusahau kwa siku mbili.
Today, pastor can make you happy,
Leo pastor anaweza kufanyia kwa kuwa na furaha,
but you can forget pastor so easily.
lakini unaweza pasahau pastor rahisi sana.
You can make pastor happy, but pastor can forget you easily.
Unaweza mfanya pastor furaha, lakini pastor anaweza kusahau rahisi.
But one thing about our God, that if you decide to be at peace with Him,
Lakini kitu moja na Mungu, unapochagua kuishi na amani na kila mtu,
when you live with peace with God,
unapoishi na amani na Mungu
and you choose to please God in your life, you don't need an approval of any man to please the Lord.
na uchague kufurahisha Mungu katika maisha yako, hauhitaji mtu yeyote
I want us to choose to please the Lord.
Ninataka uchague kufurahisha Mungu.
Let us choose to please our King.
Wacha uchague kufurahisha Mungu.
Don't choose to please men.
Usichague kufurahisha watu.
You will feed them today.
Utawafurahisha leo,
When they are full in their stomach, they get the energy to push you.
wakati wanaposhiba unapata ile nguvu ya kukusukuma.
You'll take care of them today.
Unaangalia siku ya leo, unawapatia vitu leo,
You'll give them many things today. But after a few days, they change everything for you.
lakini baada ya siku kadhaa unabadilisha vitu kwako.
You will take them to the hospital.
Unawapeleka hospitali,
When they get that energy back, they get that energy to fight you back.
unapopata zile nguvu, wanapata ile nguvu ya kukupiga.
But when you are with peace with God, there is nothing that can stop you, child of God.
Lakini wakati ambapo uko na amani na Mungu, hakuna kitu kinaweza kufurahisha mwana wa Mungu.
I want you as a Ten Talent family,
Nataka kama wewe mwana wa Ten Talent, ishi kumtukuza Mungu.
choose to please the Lord. Choose to get the approval of God.
Uishi kupatia ile fursa na Mungu.
Don't choose to please men.
Usichague kuwafurahisha watu.
If you please pastor, pastor will forget you.
Ukimfurahisha pasta, pasta atakusahau.
But if you please the Lord, He will never forget you.
Lakini unapofurahisha Mungu, hatakusahau.
Because His presence is always with you.
Kwa sababu ile uwepo wake uko pamoja na wewe.
Because that is why we call Him omnipresent.
Kwa sababu ndio mambo tunamuita Mungu yuko kila mahali.
Because He is always there with you.
Kwa sababu ako mahali pale na wewe.
He is working with you. He is moving with you.
Anatembea na wewe.
From His presence.
Hauwezi kujificha kutoka kwa Mungu.
I choose to please the Lord.
Ninachagua kumtukuza Mungu.
I choose to be with the peace with God.
Ninachagua amani na Mungu.
I choose to walk with God. I choose to live like Enoch.
Ninachagua imani na Mungu.
I will walk with the presence of God.
Ninachagua kuishi kama Enoch. Nitatembea na uwepo wa Mungu.
I love when children of Israel came to the presence of God
Ninapenda wakati ambapo wana wa Israeli walikuja katika uwepo wa Mungu na kiongozi wao Musa.
with their leader Moses. Moses went before the Lord and he told God, God, you know one thing, I know this.
Musa alienda mbele ya Mungu na akamwambia Mungu, Mungu, unajua kitu moja hivi, kwangu mimi sitaishi hapa bila uwepo wako.
For me, I will not live here without your presence. Because Moses realized one thing, that if we cannot go with the presence of God,
Kwa sababu Musa aligundua kitu, kama hatuendanishi na uwepo wa Mungu, hakuna maisha ndani yetu.
there is no life in us. If we cannot go with the presence of God, there is nowhere that we can go.
Kama hatuwezi endanisha na uwepo wa Mungu, hakuna mahali tunapoenda.
And that is why he made a decision.
Ndio maana akachagua na akasema leo hatuishi, hatutoki mahali hapa bila uwepo wako.
And he said, today, we are not living here without your presence. We are not living here without your presence.
Hatutoki mahali hapa bila uwepo wako.
I pray that you may make such a decision today.
Ninaomba ya kwamba ukaweza kufanya uamuzi ya hii.
That God, I came to 10 Talents with an intention of meeting you.
Unapokuja hapa tena ukaweza kuwa na fursa.
I came with an intentions to meet you.
Nimekuja na kusudi
To meet, kukutana.
kukutana na wewe, na sitaenda mahali popote bila uwepo wako.
And I will not go anywhere without your presence. So when we understand the omnipresent nature of God,
Unapogundua Mungu yuko kila mahali, kwa kwamba ako kila mahali,
that He is everywhere, and we begin to live with the reality of this life,
na kuishi katika maisha haya ya maisha, tunaishi katika ile maisha ya dhambi.
that we are living in a sinful world, there will be more temptations coming your way.
Kutakuwa na zile kujaribiwa kwingi,
There will be spiritual battles coming your way.
vita mingi za kiroho,
There will be a lot of temptations along the way.
majaribu mengi katika njia yako.
But one thing you should know and put it in your heart,
Kila kitu unafaa kujua katika moyo wako,
that as long as you are with the presence of God,
bali tu uko na uwepo wa Mungu, hauwezi fanya dhambi.
you cannot even sin. But people who don't understand the omnipresent nature of God,
Kwa sababu ya wale watu ambao hawaelewi ile vyo Mungu yuko kila mahali, ndio maana watu huwa wanatenda dhambi kila wakati.
that's why people keep on sinning every day. I pray for you that you will not sin in Jesus' name.
Ninawaombea kwamba hamtatenda dhambi.
Even if sin comes your way, you shall overcome it in the name of Jesus.
Hata dhambi zinapokuja katika njia yako utazi overcome.
Another thing when we call to the presence of God
Kitu kingine tunapoita uwepo wa Mungu
is the God of relationship.
ni Mungu wa uhusiano.
You have to have a godly relationship.
Unafaa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu.
You have to build an intimacy with God.
Unafaa kuwa na ule uhusiano wa ndani na Mungu.
You cannot walk with a person whom you don't have a relationship with.
Hauwezi tembea na mtu ambaye hauna uhusiano na yeye.
Have you ever gone to the road?
Unaposhinda katika barabara
And for example, you are a lady.
na kwa mfano wewe ni mdada,
When you see a man there at the road,
unapoona mwanaume hapo unamshika mkono, unaanza
you hold his hands and you begin walking. You begin walking. You have never met him.
kutembea, haujawahi muona.
Is that possible?
Je, hii inawezekana?
Or you go for a woman
Ama unapatana na mwanadada ama mwanaume ambaye haujui, unamwekelea mikono kwa bega na unaanza kupiga zile picha na unaanza kutembea pamoja hivi.
or a man you don't know. Then you put your hands like this and you begin doing a selfie. And you begin walking together like this. Who can tolerate that?
Nani anaweza hiyo?
You first push him away.
Kwanza unamsukuma kando
Because you say, I don't know you.
kwa sababu unasema wewe haumjui, sina uhusiano tena na wewe.
I don't have any relationship with you. But if you know that person, you will have confidence to hold him.
Lakini unapomjua huyo mtu, unakuwa na ile ujasiri ya kumshika na unaweza endelea kutembea kwa sababu unajua huyo mtu,
And you can continue walking. You can continue walking because you know that particular person. Because his presence is attracted to your presence.
kwa sababu uwepo wako unashikamana na wako, uko na ile uhusiano.
You have a sense of connections. Hallelujah.
Haleluya.
Then if somebody comes, if a lady comes from nowhere and he begin massaging you, he begin to massage you.
Mtu anakuja kwanza kukufanyia massage.
Will you say, close your eyes and say, ah, hapo sawa, hapo sawa? Unajua kweli?
Huwezi.
Utashtua kwanza useme, wewe ni nani, umetoka wapi? Because you don't have a relationship with that person.
Kwa sababu hauna uhusiano na mtu yule.
So the presence of that person gets you off guard.
Kwa sababu ule uwepo wa yule mtu unakupata kwa butwaa.
Wepo. But as long as you have a relationship,
Kwa sababu kama uko na uhusiano na huyo mtu, utafunga tu macho yako na uanze kulala.
in fact, you close your eyes and start sleeping. Yeah.
Because you have a relationship.
Kwa sababu uko na uhusiano.
But if you don't have a relationship, you will jump.
Kama hauna uhusiano na huyu mtu utaruka.
Now, listen to me one thing here.
Sikiza kitu moja hapa.
When you have a relationship with God,
Unapokuwa na uhusiano na Mungu,
anytime you are, wherever you are, you feel His presence with you. You feel His presence with you.
utahisi ule uwepo wake na wewe.
You'll be like disciples of Jesus Christ.
Utakuwa kama mwanafunzi wa Yesu.
They followed Jesus wherever he was going.
Walimfuata Yesu pale ambapo alikuwa anaenda.
In fact, there is a time they were not asking him where he was going.
Kuna wakati hawako wanamuuliza kule anaenda, walikuwa tu wanamfuata.
They were just following him. Wherever he goes, they keep on following him.
Pale alikuwa anaenda, walikuwa tu wanamfuata.
Wherever he goes, they keep on following him.
Pale alikuwa anaenda, walikuwa tu wanamfuata.
They did not tell him, "Where, Mr. Man, where are you going?
Hakukuwa anamuuliza huyo mtu unaenda wapi?
Mr. Man, where are you going?
Hakuwa anamuuliza unaenda wapi?
Please tell us where you are going."
Tuambieni pale ambapo unaenda.
But because they had a relationship, they keep on following him.
Kwa sababu alikuwa na uhusiano, wakakuwa na ile kushinda wakimfuata.
His presence was just attracting them to him.
Ile uwepo wake ilikuwa tu inawavutia kwao.
May you get men and women who have the presence of God so that you can be attracted to them.
Mungu nakuambia kwamba upatane na watu ambao wako na uwepo wa Mungu,
So that you can have a fellowship with them.
ili ukaweza kuwa na ule uhusiano na wao, ukaweza kuwa na uhusiano ule wa kindani na wao,
Have an intimacy with that Christ. Have a relationship with Christ.
unakuwa na uhusiano na Kristo.
So wherever you are, you feel his heavy presence with you.
Pahali ambapo uko unasikia ule uwepo wa Mungu.
That is what we desire as a church.
Hilo ni tamanio yetu kama kanisa.
Yes, we are building a bigger church.
Yesu, kweli tunajenga kanisa kubwa, kweli tutajenga cathedral,
Yes, we shall build a cathedral here. Yes, we shall improve this ministry.
tutaipeleka kanisa hili,
But the most important thing is building our spiritual temple.
lakini kitu cha maana ni kujenga ile ndio hekalu letu la kiroho.
Yes, that is it. Building our spiritual temple.
Kujenga hekalu letu la kiroho, kujenga uhusiano na Mungu.
Build a relationship with God. Young people, if you want to go far, let us build a relationship with God.
Ukitaka kwenda mbali, ujenge uhusiano wako na Mungu.
Women, if you want to grow, build a relationship with God.
Ukitaka kukua, ujenge uhusiano wako na Mungu.
You're wondering, where will the school fees of your children come from?
Unashangaa school fees ya watoto itatoka wapi?
Please build a relationship with God.
Jenga uhusiano wako na Mungu.
When the presence of God is with you, God orders people around the world to bless you.
Wakati uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe, Bwana anakutumanishia watu wa kubariki.
You did not get that. I say when the presence of God is with you,
Wakati uwepo wa Mungu uko na wewe,
don't get trouble on how you'll pay your school fees.
haukui na shaka pale ambapo utatoa karo ya watoto.
Don't be troubled on how you'll settle your bills.
Hautajalisha kule ambapo bills zako zitatoka.
To go to the things that will lose the presence of God in you. To do things that will lose the presence of God in you.
Kufanya vitu ambavyo zitakutoa katika uwepo wa Mungu.
As long as you have the presence of God with you,
Bora tu uko na ile uwepo wa Mungu na wewe,
God will command the people everywhere around the globe to bless you.
Mungu ataamuru kila mtu kukubariki.
Do you know the ministry of angels?
Unajua nini ya malaika?
The ministry of angels.
Ile huduma ya malaika.
Yes, the ministry of angels.
Huduma ya malaika.
The ministry of angels works like this.
Huduma ya malaika inafanya kazi hivi.
When the presence of God is fully with you,
Wakati ambapo uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe,
he commands his angels
anaamuru malaika
to come and lift you.
na kukuja kukuinua.
So what does the angel do?
Malaika anafanya nini?
He looks at a destiny helper somewhere.
Anatafuta mtu wa kupeleka kwa hatima yako.
He looks for a destiny helper somewhere.
Anatafuta mtu wa kukupeleka kwa hatima.
And the angel goes and ministers to his heart.
Na malaika anaenda anafanya kazi kwa moyo wake.
And when he ministers to his heart, God commands him, now there is a person I want you to go and pay his school fees.
Anapofanya kazi kwa mwili wake, Mungu anamwamuru, malaika anamwamuru, kuna mtu nataka uende ubariki.
There's a person I want you to go and rescue him from the shackles of the enemy.
Kuna mtu nataka uende kuombewa katika mikosi ya shetani ya adui.
Yes, and he comes in.
Na anakuja ndani,
And that person feels a burden of you in his heart.
na huyo mtu anasikia ule msukumo ndani yake kukusaidia.
People you have never met or seen in person.
Watu ambao hujawahi ona ama kuona
The ministry of angels.
huduma ya malaika.
That's why the Bible says, he will command his angels to watch over us
Ndio maana Biblia inasema ataamuru malaika wake kutuangalia sisi usiku na mchana.
day and night. He commands his angels.
Anaamuru malaika wake,
He commands his angels, go and watch over Mr. Ben.
anamwambia kwamba nenda ukamwangalie Mr. Ben,
Because Surround you.
Na wale malaika wanakuja wanakuzingira
I pray may you experience the ministry of angels.
na kuombea kwamba upate ile huduma ya malaika
In your place of work, may you see the ministry of angels.
katika mahali pa kazi, upate ile huduma ya malaika.
When something evil wants to happen, God sends his angel to rescue you.
Wakati kitu kinafanyika katika maisha, Mungu anakutumanishia malaika.
When accident wants to happen, God sends his angel to rescue you.
Wakati ajali inafanyika, Mungu anakutumanishia malaika.
When danger comes your way, he sends his angel to watch over you.
Wakati hatari inakuja, Mungu anakutumanishia malaika.
I decree and declare, may you receive the ministry of angels.
Ninaomba ya kwamba ukapate ujumbe wa malaika, ukapate ile
May you experience the benefit of ministry of angels. Ministry of angels.
huduma ya malaika.
The angels ministers to you.
Malaika wanakufanyia kazi.
Those who serve God serves you.
Wale ambao wanakutumikia Mungu wakutumikie wewe.
Listen what the Bible says here.
Kisikilize vile ambavyo Biblia inasema.
The Bible says like this in the book of John.
Biblia inasema hivi,
If a man serves me,
mtu akinitumikia mimi,
if a man serves me, the Lord,
mtu akinitumikia mimi Mungu, Mungu akimtumikia Yesu, mtu akimtumikia Yesu, Biblia inasema hivi,
if a man serves Jesus, if a man serves Jesus, the Bible tells me like this. God the Father
Mungu Baba anamheshimu yule mtu.
honors that man. What a big honor to be honored by the creator of the universe.
Ni heshima gani kuheshimika kwa Mungu?
That's why when I came to Kiremba, I chose to serve the Lord.
Ndio maana nilikuja hapa Kiremba nikachagua kumtumikia Bwana.
Anything I do in this kingdom, I serve the Lord.
Kila kitu ambacho nafanya katika huduma hii namtumikia Bwana.
I serve the Lord because that is what God called me to do.
Namtumikia Bwana kwa sababu hilo ndio kitu ambacho Bwana alituita tufanye.
Sometimes you find situation may want to push you to compromise.
Unajipata katika ile hiyo hali ambapo unataka kule hivyo kuchanganywa.
You want to compromise what you are doing for the Lord.
Unataka kuchanganya kile ambacho unafanyia Mungu.
But you say, no, I will not compromise serving the Lord.
Lakini unasema hapana, sitachanganya.
I desire you walk with God.
Ninatamani kutembea na Mungu.
I'll show you some of the benefits of walking with the presence of God.
Nitakuonyesha tunuku za kumtumikia Bwana, faida za kumtumikia Bwana unapotembea katika uwepo wa Mungu,
Benefits, faida, benefits. When you walk with the presence of God. Because the presence of God is always with you.
kwa sababu ile uwepo wa Mungu uko kila wakati na wewe.
And this is not a one-day walk. This is not a one-day walk.
Na hii si kutembea siku moja,
It is a daily walk with the presence of God.
ni kutembea kila siku na uwepo wa Mungu,
It is an ongoing moment after moment.
ni kutembea kila siku kila siku na Mungu.
It happened time after time.
Ikafanyika wakati na wakati,
It keeps on repeating and repeating itself again and again.
inaenda kujirudia na kujirudia,
Because when you decide to walk with the Lord,
kwa sababu
when you decide to walk with the Lord, amua,
unapoamua kutembea na Mungu,
it is a decision you make for daily.
hiyo ni kitu umeamua kufanya kila siku.
Don't walk with the Lord like on Sunday today, like how many Christians do.
Usitembee na Mungu siku ya Jumapili kama jinsi ambavyo Kristiani wengi wanafanya.
There are many Christians in our midst today,
Kuna Wakristo wengi katika kanisa letu
and they just walk with God on Sunday.
wanatembea tu na Mungu siku ya Jumapili,
They forget God Monday to Friday to Saturday.
wanamsahau Mungu kutoka Monday mpaka Saturday.
At the place of work, they speak responsibly.
Na kwa pahali pale pa kazi wanaongea tu bila kujali,
They gossip everything they can say.
wanasengenya kila kitu wanaweza sema, wanasema kila kitu ambacho kinakuja katika kichwa yao.
They speak anything that comes in their mind, forgetting that the presence of God is there.
Wanasahau kwamba uwepo wa Mungu uko mahali pale.
They speak ill of other people.
Wanaongea vibaya kuhusu watu wengine, wanaongea vibaya kuhusu kanisa, wanaongea vibaya kuhusu pastor, wanaongea vibaya kuhusu wanakuabudu.
They speak ill of the church. They speak ill of the pastor. They speak ill of the praise and worship team, forgetting that the presence of God is there.
Wanasahau ule uwepo wa Mungu uko pamoja nao.
If the presence of God is even in hell, hata jehanamu huko penye watu wanachomeka, uwepo wa Mungu uko huko. That's what Psalm says. So, wherever you are, let us know that it's a daily walk with the Lord.
Mahali popote ulikojua kwamba kuna ile kutembea na Mungu kila siku.
That is why I show you Enoch. Enoch walked with the presence of God daily.
Ndio maana ninaonyesha Enoch alitembea na Mungu kila siku.
He never stopped walking with the Lord.
Hakusimama kutembea na Mungu.
He kept on walking with the Lord on a daily basis.
Alitembea na Mungu kila siku.
Every minute, every moment he was with the Lord.
Kila wakati na kila saa alikuwa na Mungu.
He did not let the presence of God go away from him.
Hakuacha ile uwepo wa Mungu iende kando na yeye.
Even when David sinned in Psalms 51,
Wakati hata katika Psalms 51,
when David sinned against the Lord, he pleaded with God.
wakati ambapo Daudi alifanya dhambi kwa Mungu, alimuomba Mungu
And he said, God, please don't take away your presence from me.
na akamwomba Mungu, tafadhali usiondoe uwepo wako na mimi.
He pleaded with the Lord, Psalms 51, God, please Me.
Akamuomba akasema, usiondoe roho wako nami.
Let your spirit be upon me, Lord.
Wacha roho wako ikuwe ndani yangu.
Let your spirit be upon my life.
Wacha roho wako ikuwe ndani yangu.
Listen to me, Church of Christ.
Nisikize kanisa la Kristo.
God desired to have a relationship with one of us.
Mungu anatamani kukuwa na uhusiano na sisi.
God desired to have a relationship with our young people.
Mungu anatamani kutembea na watu wadogo wetu.
Listen to me, young people here.
Nisikize watu wadogo hapa.
We saw what happened last week.
Tuliona jinsi ambavyo ilifanyika hapa wiki iliyopita.
We saw how those young men were praying.
Tuliona jinsi ambavyo wale watu waliomba.
When I was sitting with these young people, I realized their prayer life is what they do most.
Niligundua kwamba hawa watu kile ambacho wanafanya ni kuomba sana.
They pray.
Wanaomba.
Every hour somebody's praying. Hallelujah. Every hour somebody's.
Kila wakati watu walikuwa wanaomba.
Every hour for 24 hours.
Kwa masaa 24 kuna watu walikuwa wanaomba.
From the time we stepped here, the 24 hours there was a group that was praying.
Kwa masaa 24 kuna watu walikuwa wanaomba.
And let me tell you, when you pray, when you pray, when you are a prayerful person, there is nothing that can stop you.
Na acha nikwambie, wakati unapoomba, wakati wewe ni mwombezi, hakuna kitu kinaweza kusimamisha.
You will not tarmac in life.
Hautatembea katika maisha haya.
You not tarmac, tarmac.
Kutembea
Uh-uh. Tarmac.
hautakwama katika njia.
Yes. Kukwama tarmac.
Hautakwama katika njia.
As long as the presence of God is with you.
Bora tu uwepo wa Mungu uko na wewe.
How do you maintain the presence of God?
Unawekaje ule uwepo wa Mungu?
Having a daily moment with Him.
Kukuwa na ile hivyo wakati wa kila siku na yeye.
Every minute you think of God.
Kila wakati unafikiria Mungu.
Every minute you think of God.
Kila wakati unafikiria Mungu.
When I'm here working and serving the Lord in this church,
Wakati niko hapa mimi nikimtumikia Mungu,
every minute I think about God.
kila wakati ninamfikiria Yesu.
How will I make this speaker to be good?
Nitafanya kitu hii kufanya kazi aje?
How will I make these sounds to be good?
Nitafanya hizi vitu zikuwe na
How will I do these things to be good so that we can preach the gospel?
nitafanya hizi vitu hadi zikuwe vizuri nifanye kumtumikia Mungu.
Every minute I'm thinking about how I will make things of the kingdom be better.
Kila wakati tunafikiria kitu sababu atafanya kazi ya Mungu.
Because I need to have an intimacy with God.
Kwa sababu nataka kuwa na ile uhusiano wa ndani na Mungu.
Time after time.
Wakati ni kila wakati.
Minute after minute.
Wakati ni kila wakati.
Minute after minute.
Kila dakika, kila dakika, sekunde na sekunde,
Good minute after minute. Second after second. Millisecond after millisecond.
sekunde baada ya sekunde mingi.
I think about the presence of God.
Ninafikiria kuhusu uwepo wa Mungu.
I think of having an intimacy with God.
Ninafikiria kuhusu kukuwa na ushirika na Mungu.
I don't want to let His presence away from me.
Sitaki huo uwepo wa Mungu ukakuwa mbali na mimi.
Even in a minute when I'm out,
Hata wakati ambapo niko nje,
the Lord calls me very quickly. Hey, umezuba, umezuba, toka.
na kwa anamrudisha ile vile ndani.
He comforts me with his rod.
Anamrudisha na ile fimbo yake.
Yes, he comforts me with his rod.
Anamrudisha na ile fimbo yake.
He uses his rod.
Anatumia ile fimbo, anamrudisha.
He hits me. He hits it.
Anamgonga nayo.
There, a little bit.
Anamgonga kidogo.
He tells me, hey, boss, oh, you are going wrong, son.
Anasema wewe unaenda mahali kombo.
Return on the right way.
Rudi pale mahali panatakikana.
Because his presence is always with me.
Kwa sababu ile uwepo wake uko pamoja na wewe.
I desire that that kind of presence of God be with you.
Ninatamani ile uwepo wa Mungu ukakuwa pamoja na wewe.
When you are going to speak something ill, he reminds you, stop it.
Wakati unapoenda kunena kitu nakwambia nyamaza.
He reminds you very quickly.
Anakukumbusha haraka.
He tells you, no, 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 hiyo sio watu kama wewe kuongea, wewe nyamaza.
Anakwambia hiyo sio.
But if you realize you speak anything and nothing is happening.
Ukigundua unaongea tu kila kitu na hakuna kitu inatendeka.
Umechapa gossip na Esther kwa mfano.
Umepiga gossip, umbea.
Tumegonga moshene, umbea, tumetandika umbea, right?
Haya, tumetandika umbea.
Nimeshamaliza umbea.
Nimemaliza.
Nimeshamaliza umbea. I'm done with the umbea now.
Ya.
Now I go, I get mungwana.
Ninaenda ninachukua mungwana.
Ninaashwa na ile umbea.
Vile vile maneno yananisumbua.
I twist in umbea in mungwana.
Ninaweka umbea ndani yake.
I move a little bit, I get karembo.
Ninaenda kwa Karembo.
I pepeta her with umbea.
Ninamwambia ile kuhusu ile umbea.
And there is no guilt and condemnation in you.
Na hakuna ile kuhukumika ndani yako.
You don't feel any guilt.
Hausikii kuhukumika ndani yako.
You go, you do sin.
Unaenda unatenda dhambi, hausikii kuhukumika ndani yako.
You don't feel guilt. There is no God in you.
Hakuna Mungu ndani yako.
Today you better receive Jesus.
Leo umpokee Yesu.
You are speaking
Kila vitu ambavyo unanena tunakuhukumu,
will judge you. Will judge you. Will judge you.
itakuhukumu.
And you feel, what did I say? Come on, God, please.
Inasema nini ile nimesema?
What did I say?
Nimesema nini?
God, please forgive me.
Bwana nisamehe.
Because the presence of God, the Spirit of God
Kwa sababu uwepo wa Mungu, roho ya Mungu iko na ndani yako kila wakati.
is with you every moment. Let me give you my practical example.
Wacha nikupatie mfano.
Anytime I've messed up, I feel like I've messed up.
Kila wakati ninafikiria kwamba nimetenda dhambi,
It doesn't take me less than a minute to realize I've messed up.
hainichukui dakika moja kwamba nimefanya dhambi.
Because immediately I've said something that is not right, immediately that minute, the Lord rebukes me.
Wakati ninafanya kitu mbaya, roho ananihukumu.
The Lord himself rebukes me.
Mungu mwenyewe
Ananikemea.
ananikemea.
Yes, the Lord himself rebukes me.
Mungu mwenyewe anakukemea.
Why?
Kwa sababu gani?
His presence is always intact with me.
Kwa sababu ile uwepo wake uko ndani yake.
When I'm about to fall,
Wakati ambapo niko karibu kuanguka,
he calls me when I'm just near falling.
ananiita wakati ambapo niko karibu kuanguka.
He tells me, son, get out of there.
Anakuambia, mwana, simama hapo.
There is a ditch behind in front of you.
Kuna shimo mbele yako.
Get away from there.
Toka mahali hapo.
And I come back to my senses immediately.
Na ninakuja katika hatima mawazo yangu, ninaanza kumnenea Mungu.
I begin talking to God. I begin talking to God.
Ninaanza kumnenea Mungu.
I begin talking in the new language.
Ninaanza kunena katika lugha mpya.
I talk the language of angels.
Ninanena lugha ya malaika.
I talk the language of the Lord.
Ninanena lugha ya Mungu.
Because his presence is intact with me.
Kwa sababu uwepo wake uko ndani yangu.
Listen to me. I'm giving you a revelation.
Na kupatia ufunuo.
Do you know how you will enter the rapture?
Je, unajua jinsi ambavyo unyakuzi?
Thank you because you understand it by yourself. Asante. Now, do you know how you will enter the rapture?
Unajua jinsi gani unyakuzi utakuwa?
The rapture will happen at the same time around the globe.
Utafanyika wakati mmoja dunia nzima.
Right? It will happen at the same time around the globe.
Itafanyika wakati mmoja dunia nzima.
And now, that presence of God
Na sasa ile uwepo wa Mungu
will alert your spirit immediately.
itaarifu ile nafsi yako huo wakati.
I'm coming.
Ninakuja.
And in a twinkling of an eye.
Kwa hiyo ni kufumba na kufumbua,
Thank you. In a twinkling of an eye.
kufumba na kufumbua.
Do you see how you are twinkling your eye? Hivyo vile nimefanya hivyo. Hivyo tu mambo imeisha. Now, that presence of God in you
Ile uwepo wa Mungu ndani yako,
is what will alert your spirit.
ile itaarifu ile ndio nafsi yako.
It is come, the time is right.
Ikasema kwamba wakati umefika
And then your spirit will be raptured.
na ile roho yako itanyakuliwa.
Now, if you don't have that presence of God in you,
Na kama hauna ule uwepo wa Mungu ndani yako, usahau.
forget. That's the time you run for your Bible.
Ile wakati utakimbilia ile Biblia yako,
That's the time you run to Kamkunji to report your lost brethren.
utakimbia Kamkunji kuripoti ndugu yako ambaye amepotea.
You'll begin to call the chief, Chief,
Utaenda kwa chief, sijaona ndugu yangu,
I have not seen my brother. I have not seen him. I have not seen so and so.
sijamuona mtu fulani.
You run to Kamkunji to report.
Unaenda Kamkunji kule kuripoti.
And do you know what Kamkunji will tell you?
Na unajua Kamkunji atakwambia nini?
The officers will tell you, let us wait for the next 24 hours or 3 days.
Maafisa wale watakwambia tungoje masaa 24 ama siku 3.
If it's a young girl like this, they will tell you alienda kuolewa.
Kama ni msichana mdogo kama huyu atasema ameenda,
Ah, huyo labda ameenda kuolewa, relax. If it's a man like huyo labda ameenda huko kurandaranda, huyo achana naye. But the church will have been taken.
lakini kanisa litakuwa limenyakuliwa.
The presence of God will have gone.
Ile uwepo wa Mungu itakuwa imeenda.
And there will be no more room of seeking the presence of God.
Na hakutakuwa nafasi nyingine ya kukuwa na ile uwepo wa Mungu.
How I pray for you today, may you desire to be in this presence.
Jinsi gani ninaomba siku ya leo ukaweza kuomba kuwa katika uwepo wa Bwana.
Desire to have the presence of God in you.
Tamani kukuwa na uwepo wa Bwana ndani yako.
When I'm walking in the road, I just want to pray for the presence of God. When I'm walking on the road,
Ninapotembea barabarani ninaomba kwamba uwepo wa
When I'm driving on the road,
Wakati ninapoendesha gari kwa barabarani,
last week I decided to just take a walk by foot in Nakuru town.
ninasema kwa wakati ambapo ninasema acha tu nitembee tu kwa pale town.
Last week on Monday, on Tuesday, I decided just to take a walk.
Last week on Tuesday
I did not want to use vehicle. I just decided to.
niliamua tu kutembea pale town.
And while I was walking,
Na wakati nilikuwa ninatembea,
I heard the voice of the Lord telling me,
nikasikia ile sauti ya Bwana inamwambia, ambia watu wangu
tell my people, tell them to have a relationship with me.
wakuwe na uhusiano na mimi,
Tell them to desire to walk with my presence.
watamani kutembea na ile uwepo wa Mungu.
Do you know why gossip is not leaving you?
Unajua kwa sababu gani masengenyo iko ndani yako?
Masengenyo. Do you know why immorality is not leaving you?
Kwa sababu gani
Do you know why witchcraft is not leaving you?
kwa sababu gani uchawi iko ndani yako?
Do you know why abusive language is not leaving your tongue?
Kwa sababu lugha chafu iko katika mdomoni mwako.
Because you cannot abuse with this tongue and still come and worship God with the same tongue.
Hawezi kuja kutukana na mdomo mmoja ndani ndio mdomo tena kuja kuabudu.
You cannot gossip with the same tongue and then you come to worship God with the same tongue.
Hawezi tukanana na ulimi mmoja ndani huo ulimi kuja bado muabudu Mungu.
The same tongue.
Ulimi tu huo huo.
You cannot drink chang'aa with the same ulimi and still come and worship God with the same ulimi.
Hawezi ukakunywa pombe na kuja umwabudu Bwana na huo ulimi.
You cannot.
Hawezi.
It must be burned up. It must be burned.
Lazima ichomwe.
When God was calling Isaiah,
Wakati Mungu alikuwa anaita Isaya,
the Bible says he took a coal,
na Biblia inasema iliita ule mwito makaa,
makaa. He took it a coal, a hot coal, charcoal,
alichukua ile makaa moto
and he put it on the tongue.
akaichoma katika mdomo wa Isaya, akaiweka katika ule ulimi wake
He put it on his tongue. A coal.
makaa.
Hot. Tell him, I want to sanctify you.
Ninataka
To sanctify.
nikurejeshe, nikusafishe,
Sanctify.
nikutakase.
Asante. It shows you are together. I want to sanctify you.
Nataka nikutakase.
He put it on his tongue.
Akaweka katika ulimi wake
Then he told me, you are a man from the dirty lips, dirty tongue.
na akasema, nimekutoa katika ulimi mchafu.
Wewe ni mtu mwenye ulimi mchafu.
Wewe ni mtu mwenye ulimi mchafu, lazima nikutakase,
I must sanctify this tongue so that from there you can be able to serve me.
ili kutoka wakati ule kaza kumtumikia Mungu.
Child of God, what you need is just sanctification.
Kila ambacho unahitaji mwana wa Mungu ni ilivyo kutakaswa.
You need to be sanctified by fire.
Unafaa uoshwe na moto, kutakasika na moto,
Sanctified by fire.
kutakasika na moto,
Not omo. Ama mosho mmoja. It is only fire.
moto tu.
Why do I say this?
Kwa sababu gani nasema hivi?
Because there are things you desire to live, but you are not living them.
Kwa sababu kuna vitu tunatamani kuviacha lakini hatuviachi.
Even Apostle Paul realized that.
Even Mtume Paulo aligundua,
He said, God, whatever I want to do,
akasema kwamba Mungu, kile ambacho anataka kufanya,
that is not what I do.
hiyo sio kitu ambacho anafanya.
I do contrary to what I desire to do for you. I do contrary to what I desire to do for you.
Nifanye kile ambacho ninataka kufanya kwako,
I do contrary. Against or different.
nifanye kinyume, nifanye kitu
I do something different. I desire to worship you,
ninatamani kukuabudu,
but my tongue is hitting me.
lakini ulimi wangu
Is hitting me.
inanichapa.
My tongue is burning.
Ulimi wangu unachoma,
It keeps on pushing me to sin.
inanisukuma kufanya dhambi,
But I desire to serve you.
lakini natamani kukutumikia.
May you remove that thorn in my flesh.
Nitoe ule mwiba ndani ya nyama zangu.
And it is only the presence of God that removes thorns in man's flesh.
Ni uwepo wa Mungu pekee unaweza toa zile miiba katika uwepo kwa mtu.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Let us desire to walk with God every moment.
Wacha tutamani kutembea na Mungu kila wakati, kila wakati.
Every time. Let us walk with God.
Wacha tutembee na Mungu.
Enoch did not stop walking with God.
Enoch hakuacha kutembea na Mungu.
You can read in the book of Genesis 28 Things.
Utaona zile vitu.
Now I want to show you very quickly the benefits of his presence.
Wacha nataka kukwambia
The benefit, faida.
faida za uwepo wake.
The benefits of the presence of God. Psalms 103.
Zile faida za uwepo wake.
Psalms 103. Psalms
Kitabu cha Zaburi, Zaburi 103,
103. Psalms 103.
Zaburi 103,
Benefits.
faida,
Verse number 13.
mstari wa 13.
The Bible says like this. Like a father pitieth his children, so the Lord pitieth them that fear him.
Haya, kama vile Bwana awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana atakavyowahurumia wamchao.
For he knoweth our frame, he remembereth that we are dust.
Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi.
We are just dust.
Sisi ni mavumbi.
We are prone to sin.
Sisi tumeumbwa,
We are prone tumelelewa na
tumetelelewa kwa dhambi.
we've grown in sin.
Tumelelewa kwa dhambi.
So what do we need to enjoy the benefit of the presence of God?
Tunahitaji nini kufurahia hivyo faida za Mungu?
Now, the presence of God, the presence of God, uwepo wa Mungu, provides strength and comfort.
Uwepo wa Mungu inatupatia ile nguvu na faraja.
Nguvu na faraja. You receive comfort.
Unapata ile nguvu na faraja.
Like a father have mercy on his children.
Kama vile baba ana huruma na wana wake,
Like a father pitieth his children.
kama baba anavyohurumia watoto wake.
When the father sees his children suffering, he feels burdened.
Wakati baba anaona watoto wake akiteseka, anasikia ile huruma.
So the Lord is saying, he feels the same for those who fear him.
Na Bwana anasema kwamba anasikia hivyo kwa wale ambao wanamuogopa.
When God sees you are troubled,
Wakati ambapo Mungu anaona shida zako, anakuhurumia.
he feels pity for you. When God sees you are suffering, he says, my daughter should not be suffering like that.
Wakati Mungu anapoona ukiteseka, anasema kwamba mwana wangu hafai kuteseka hivyo.
When he sees you struggling with life,
Wanapoona ukiteseka,
his presence gives you comfort
uwepo wako unakupatia ule hivyo,
and it strengthens you.
inakupatia nguvu,
It gives you a supernatural kind of strength.
inakupatia ile hivyo nguvu ya isiyokuwa ya kawaida.
To the weary, he gives them strength.
Kwa wale ambao wamechoka, anawapatia nguvu.
That's why the Bible says those who wait upon the Lord,
Ndio maana Biblia inasema wale ambao wamngojea Bwana
they will mount up wings like eagle.
watakuwa na mabawa kama tai.
They will fly and they will not get weary.
Watafuruka lakini watatembea na hawatachoka.
When the presence of God is with you,
Wakati ambapo uwepo wa Mungu uko pamoja,
no matter the situation that comes your way,
haijalishi ni hali gani uko ndani,
his presence will be there to comfort you.
uwepo wake itakuwa pamoja naye kukufariji.
I desire we may walk with the presence of God.
Ninaomba ya kwamba utembee katika uwepo wa Mungu, upate ile nguvu na
You need strength and comfort. In the times of trouble, you feel like I am giving up in this life.
ile wakati wa katika maisha yako unasikia kama unataka
You feel like this life is not fair to me.
unasikia ile maisha sio ya kawaida kwangu.
You look at your life and say, how will I survive in this life?
Unasema katika maisha yako utaishi aje?
How will my life be in this life?
Maisha yangu yatakuwa aje katika hii maisha?
The Lord comes in and gives you strength.
Bwana anakuja anakupatia nguvu.
You feel like giving up.
Unasikia kama unataka kuanguka, kukata tamaa.
Kukata tamaa. You feel like giving up.
Unasikia kama kukata tamaa.
You feel the Spirit of God telling you, son, son,
Unasikia yule Roho wa Mungu anakuambia mwana, anakuambia mwana,
daughter, my daughter, my daughter, my son, don't give up.
binti yangu, binti yangu, mtoto wangu, usikate tamaa.
I'm here to strengthen you.
Niko mahali hapa kukutia nguvu.
Listen to me, church.
Nisikize kanisa.
Let us not give up with God.
Tusikufe moyo na Mungu.
Let us not get tired with God.
Tusichoke na Mungu.
Don't stop doing the service of the Lord.
Usichoke kufanya ile kazi ya Mungu.
Keep on serving the Lord.
Endelea kumtumikia Bwana.
Keep on pursuing the will of God.
Endelea kumtumikia ule wito wa Mungu.
Keep on striving for righteousness. Striving, ng'ang'ania uhaki.
Endelea kupigania ile haki.
And the Lord will give you grace.
Na Mungu atakupatia neema.
The benefit number 2, you receive grace.
Neema, kitu cha pili utapata neema.
Grace and mercy.
Neema na huruma.
Your mercies.
Huruma.
Lord, I'm amazed how you show me
Mungu
that has made you to be alive today.
imekufanya ukaweza kuwa hai siku ya leo.
It is the presence of God that has been with you wherever you go.
Kuna uwepo wa Mungu umekuwa ndani yako.
Even when you've been sinning, the mercies of God have been there.
Hata wakati tunatenda dhambi, Mungu, huruma za Mungu ziko
Even when you go to sin, the grace of God is still there.
hata wakati tunaenda kutenda dhambi, huruma za Mungu ziko nasi.
Even when you abuse other people, the mercies of God is there.
Hata wakati unatukana na huruma za Mungu ziko na wewe.
The mercies of God is still giving you chance
Huruma za Mungu zinakupatia ile nafasi
that you may come to the cross of repentance.
ili ukaweza kukuja katika ule msalaba wa msamaha, ukaweza kukuja katika ule msamaha wa Yesu,
That you may come to the repentance of Jesus Christ. That you may come to the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. You may come to the knowledge
ukaweza kukuja katika ile ufahamu
and the mercies of God.
na huruma za Mungu.
When you come to the knowledge of the mercies of God,
Unapokuja katika ule ufahamu na neema ya Mungu,
do you know why God does not kill people when they sin?
je, unajua kwa sababu gani Mungu hajaua watu wakati wanatenda dhambi?
Mercy.
Huruma.
Grace. Grace.
Huruma.
You sin
Unatenda dhambi, unaendelea tu kuishi.
and you continue living. You wake up very early in the morning.
Unaamka asubuhi mapema,
You talk ill of other people, but God gives you chance.
unaongea kuhusu vibaya kuhusu watu, lakini bado Mungu anakupatia.
You live in sin, but God continues to allow you to live.
Unatenda dhambi, lakini bado Mungu anakupatia nafasi ya kuendelea kutenda dhambi.
It is the mercies of God.
Ni huruma tu za Mungu.
It is the mercies of God.
Ni huruma tu za Mungu.
Can we value the presence of God, brethren?
Usichukue tu na hivyo.
Value the presence of God. Tuthamini.
Tudhamini ile uwepo wa Mungu.
When we value the presence of God,
Tunapodhamini ule uwepo wa Mungu, ndio mambo tunahitaji.
that is what will build us. We may build a big church.
Tunaweza jenga kanisa kubwa,
We may do bigger things in this kingdom.
tunaweza fanya mambo makubwa katika kanisa hili,
We may speak in the language of angels.
tunaweza nena katika ile lugha ya malaika,
But if the mercies of God has not located us,
lakini kama ile huruma za Mungu hazijatupata,
if the grace of God has not been manifested in our life,
kama ile neema ya Mungu haijadhihirika kwetu,
we will continue living in uncertainty
tutaendelea kuishi katika ile uovu
without knowing what will happen tomorrow.
bila kujua kile ambacho kitatendeka.
Me, I'm sure that God is with me.
Ninajua kwamba nina uhakika kwamba Mungu yuko pamoja nasi.
What about you? Are you sure God is with you?
Na wewe je, uko na uhakika Mungu yuko pamoja na wewe?
Can you turn to a neighbor and ask him, neighbor, I want you to be sincere with me.
Uliza jirani yako, nataka ukuwa useme ukweli.
Please talk to your neighbor. Neighbor, be sincere with me.
Ongea na jirani yako na mwambie kuwa ukweli na wewe.
Talk to your neighbor. I'm giving you permission. I'm almost finishing.
Niko karibu kumalizia.
Neighbor, can you be sincere with me?
Muulize jirani, kuwa tu mkweli na mimi.
Are you sure the presence of God is with you?
Uko na uhakika kwamba ule uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe?
Hebu chat kwa dakika moja. Nimekupea ruhusa uchat kanisani.
Ongea tu dakika moja na jirani yako.
Chat na mtu, muongelee tu mtu, muongelee tu mambo ya uwepo wa Mungu.
Ongea na mtu katika ule uwepo wa Mungu.
Usiogope, chat naye.
Usiogope.
I'm sure hakuna mwenye amekaa karibu na mother in law. Hakuna mwenye amekaa karibu na mother in law ama father in law. Si ndio? Eh? Our father in law na mother in law hayuko hapa. So talk to your neighbor.
Ongea na jirani yako.
Unless umekaa karibu na mother in law na father in law, ndio labda ndakuruhusu usimzungumzie. Eh? Please muulize hii presence ya Mungu. Uko sure Mungu ako na wewe?
Muulize hii uwepo wa Mungu.
I am amazed how you show me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy. I am amazed. I am amazed how you show me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy. The mercies of God.
Huruma za Mungu.
The mercies of God.
Huruma za Mungu.
That is what we need to have.
Hiyo ndio kitu ambacho tunahitaji kukua nacho.
And then the last important benefit
Kitu cha mwisho cha muhimu, faida
is a supernatural rest.
ni ile hivyo kupumzika kwa milele.
Pumziko. Supernatural ya kiungu.
Kupumzika ile ya kiungu.
Pumziko ya kiungu. God gives rest.
Pumziko la kiungu.
You are struggling of school fees, He gives you rest.
You are striving how you build your house, He gives you rest.
Pumziko. Unang'ang'ana jinsi ambavyo utajenga nyumba, Mungu anakupatia pumziko.
You are struggling how you pay your bills, He gives you rest.
Unang'ang'ana jinsi ambavyo utalipa
You are struggling how your children, how your family will survive, He gives you rest.
unang'ang'ana jinsi ambavyo maisha yako itaishi, Mungu anakupatia pumziko.
You just have peace.
Unakuwa tu na ile vya pumziko.
The other day I had a debt.
Siku nyingine nilikuwa
The other day
siku ingine
I had a debt.
tulikuwa mahali
No. Deni.
deni, alikuwa na deni,
How should I pronounce it? A debt.
debt, yeah.
Debt.
Yeah.
Okay.
Debt.
You silence D. You do the silence D. I know. There's a time when you pronounce this word, there's a word that comes silence. Okay. I had a debt.
Alikuwa na deni
And that debt was troubling me.
na hiyo deni ilikuwa inamsumbua.
The bank was sending messages.
Ile banki ilikuwa inakutumia ile ujumbe,
You are supposed to pay this money.
unafaa ulipe pesa hii.
It was big money.
Ilikuwa pesa mingi, unafaa kulipa,
You are supposed to pay it. You are supposed to pay this debt.
unafaa kulipa hizi deni.
When I was trying to think, what will I do?
Ni wakati nilikaa nikifikiria nitafanya nini,
Just the other few days ago.
ni siku tu chache zimepita,
And now the meeting that we were doing last week was here.
na hiyo mkutano bado ilikuwa hapa, hiyo tu wiki.
The same, same week. Now the meeting is next week, and then the date, the people of the bank want me to pay their money immediately.
Mkutano inakuja wiki ijayo, lakini wanataka nilipe hiyo deni.
I asked God,
Nikamuuliza Mungu, nitafanya hivi aje?
how will I do this? I did not even tell my wife.
Hakuniambia mimi.
Because the last time we talked, she told me, usikope tena. That was the last time she told me. Akaniambia usikope tena. And I wanted to see the work of God, the things moving on. I wanted to see my life and the things of the kingdom moving.
Alitaka kuona vitu zikiendelea,
And I went.
na nikaenda,
But because the presence of God was with me,
kwa sababu ile uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja naye.
tomorrow is the D-Day.
Kesho ni siku ya mwisho, ninafaa nilipe.
I have to pay. I just received peace from the Lord.
Nikapata ile pumziko kutoka kwa Mungu.
I wanted to see which bank will I run so that they can help me so that I can pay the debt.
Sikusumbuka nitaenda wapi nipate ile pesa ili nilipe deni.
I just received the peace from God.
Akapata ile pumziko kutoka kwa Mungu,
And he said, I am with you.
na akasema kwamba niko pamoja na wewe.
He comforted me.
Akampatia ile farijika.
As long as you are doing my business, as long as you are working for me, I have ways to settle my problems.
Kama tu unafanya biashara zangu, kama unanifanyia mimi kazi, niko na njia mingi ya kuzifanya zile shida zangu.
I have a way of settling my issues.
Niko na zile njia za kufanya mipango zake.
May God be with you.
Mungu akuwe pamoja na wewe.
May God give you rest from that what is troubling you.
Mungu akupatie pumziko kwa kile ambacho unateseka kwayo.
There are people in our midst, they are troubling themselves.
Kuna watu katika huduma hii wanateseka wenyewe.
You are wondering, what will I do?
Watu wanashangaa watafanya nini?
How will I fix my life?
Nitafanyaje katika maisha yangu?
My life is becoming messy after every day.
Maisha yangu yanaharibika kila siku.
How will I settle my life?
Nitafanyaje katika maisha yangu?
Let me tell you, you belong to God.
Wacha nikwambie, na wewe ni wa Mungu.
You belong to God.
Wewe ni wa Mungu.
You belong to Him.
Wewe ni wa Mungu.
Live for Him.
Ishi kwake.
Walk for Him.
Tembea naye.
Walk for Him.
Tembea na yeye.
Father, we belong to you.
Baba, tuna sisi ni wako.
I am your own.
Jesus,
I am your own. Till the day you will come. Jesus, I am your own. Say, I am your own. I am your own. I am your own. Till the day you will come.
see the day you will come.
Jesus, I am your own. When you realize you belong to Jesus,
Wakati unatambua wewe ni wa Mungu, hautafanya dhambi.
you'll never mess. When you realize you belong to God,
Ukigundua wewe ni wa Mungu,
when people Keep on talking ill of you, you will not mess.
Wakati unasikia watu wanaongea vibaya kukuhusu, hautapenda,
You will not focus on them. You focus on God. Because you know you belong to Him.
utamtumikia Kristo kwa sababu unajua wewe ni wake.
I am yours. I am yours. Till the day you will come. Jesus, I am yours. You belong to God.
Wewe ni wa Mungu.
The presence of God is always with you.
Uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe.
The presence of God walks with you.
Uwepo wa Mungu unatembea na wewe.
Live like you know whom you belong to.
Uishi kama unajua yule ambaye ni wa nani, atakupatia pumziko kwa sababu wewe ni wa Mungu.
He will give you rest because you belong to Him. Father, I belong to you.
Baba, ni mimi ni wako.
Everything that exists belongs to you.
Kila kitu ambacho kinaishi ni chako.
And me, myself, I belong to you.
Mimi mwenyewe ni wako.
The presence of God.
Uwepo wa Mungu.
There are people Jesus healed them.
Kuna watu ambao Yesu aliponya.
When Jesus healed these people, He told them, go and sin no more.
Wakati Yesu aliponya hawa watu, akamwambia nende na msitende dhambi tena, na msitende dhambi tena.
Go and sin no more. There are people God has forgiven them.
Kuna watu ambao Mungu amewasamehe,
But what God is telling you, go and sin no more.
lakini Yesu anawaambia muende na msitende dhambi tena.
Go and sin no more.
Nendeni na msitende dhambi tena.
Maintain my presence.
Kaa na ile uwepo wangu.
Maintain it.
Ukae na hiyo uwepo.
Just maintain it. Make sure you maintain it.
Ukae tu na ule uwepo.
Maintain it.
Tunza ile uwepo.
Maintain it.
Tunza ile uwepo
At whatsoever cost. At whatsoever cost.
kwa gharama ingine yoyote.
Maintain it.
Tunza ile.
Don't let that presence go away from you.
Usiache ile uwepo ikakuondokea.
I'm healing you of your sickness,
Ninakuponya magonjwa yako, lakini tunza ile uwepo wangu.
but maintain my presence in your house. I'm giving your children a better future,
Ninapatia watoto wako maisha mazuri, lakini utunza ile uwepo.
but maintain my presence. I'm healing that family.
Ninaponya ile familia,
I'm restoring that relationship.
ninarejesha ile uhusiano, ninakupatia amani katika ile ndoa, lakini tunza uwepo, utunze.
I'm giving you peace in that marriage, but maintain this relationship. Maintain it. And the Lord himself
Na Mungu mwenyewe
will be with you.
atakuwa pamoja na wewe.
For a moment, can you bow down your head?
Kwa inamisha tu kichwa chako,
Tell God you desire his presence.
mwambie Mungu unatamani uwepo wake.
Le masala brakata shebleta doze makato. Makata shata la brakata. Bele shele brakete sheprakatos. Father, we desire your presence.
Baba, tunatamani uwepo wako.
We desire more of you, Lord.
Tunatamani wewe,
We desire to see you, Jesus.
tunatamani Bwana tukuone.
We desire to walk in your presence, Lord.
Tunatamani kutembea katika uwepo wako.
This is our desire, Father, that we may honor you in our lives.
Hii ni tamanio la mioyo yetu, ya kwamba tukuheshimu katika maisha yetu.
Father, it is the desire of our hearts that when you come back, we belong to you until you come back, Jesus.
Baba, ni tamanio la mioyo yetu, wakati unakuja Bwana tukue wako,
That we may be your own forever
ili tukaweza kukua wako milele
until the time you come for us, Lord.
mpaka ile siku ambayo utakuja.
Father, as we live this life here on earth, we desire to belong to you.
Baba, tunapoishi maisha haya katika dunia hii, tunatamani kukua wako, tunatamani kukua wako, tunatamani kukua wako mpaka ile siku utakuja kwetu Baba.
We desire to be your own. We desire to be your own until the day you will come for us, Father. We desire to be your own.
Tunatamani sisi kukua wako, tunatamani kukua wako mpaka ile siku ambayo utatukujia Bwana, katika jina la Yesu.
We desire to be your own until the day you will come for us. In Jesus' name. Father, in the name of Jesus, thank you for this privilege you've given us.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya hii tunuku umetupatia.
Thank you for allowing us to learn of your presence.
Asante kwa sababu ya kusaidia kukua katika uwepo wako.
Father, we pray that we shall continue to live in your presence
Baba, tunaomba tutaendelea kuishi katika uwepo wako na kutembea katika uwepo wako siku zote za maisha yetu.
and walk in your presence all the days of our lives. Father, help us to love you and to walk with you in Jesus' name.
Baba, tusaidie kukupenda na kutembea na wewe katika jina la Yesu.
Maybe you are there, those who are watching from home,
Uko pale hivyo yale ambayo unatuona
and you have not received Jesus.
haujampokea Yesu,
It will be wrong for me to close this broadcast
itakuwa vibaya kwangu kufunga fursa hii, itakuwa kuchukua ni fursa hii
without giving you a chance to receive the Lord.
Just repeat this simple prayer after me.
Fuata maombi haya nyuma yangu.
Say, Lord Jesus, today I repent my sin.
Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninatubu dhambi zangu, nisamehe dhambi, niandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Forgive me. Write my name in the book of life. I receive you today.
Nimekupokea siku ya leo kuwa Bwana na Mkombozi.
Be my Lord and my Savior. Amen.
Amen.
Let's celebrate the Lord together.
Acha tumshangilie Yesu.
Let's celebrate the Lord.
Acha tumshangilie Yesu.
We want to give our love offerings.
Nataka kupatia sadaka lako la upendo.
We want to give our love offerings. I want you to get a good offering.
Nataka uchukue sadaka yako.
Make sure you get an offering we want to give for the Lord.
Chukua tu sadaka yako umletee Bwana.
Hallelujah. Let us give.